Wananchi wanaoishi pembezoni mwa Mlima Meru mkoani Arusha wametakiwa kuchukua tahadhari kutokana na kuwepo kwa viashiria vya kulipuka kwa volkano katika mlima huo. Tahadhari hiyo imetolewa na wadau wa utekelezaji wa mradi wa kimataifa wa kudhibiti majanga unaotekelezwa katika nchi zaidi ya 100 duniani ikiwemo Tanzania, ambapo inaelezwa kuwa Mlima Meru una volkano ambayo miaka ya nyuma iliwahi kulipuka na sasa upo uwezekano ikalipuka tena kwa miaka ijayo. Mwanahabari wetu Magesa Magesa ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jukwaa la wadau wa mradi huo wa kimataifa wa kudhibiti majanga, kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Monduli, Jowika Kasunga, amewataka watendaji wa halmashauri zinazozunguka Mlima Meru kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa mradi huo na kuwataka kushiriki kwa kila hatua katika kuhakikisha madhara hayatakuwa makubwa pindi ikitokea kulipuka kwa volkano katika mlima huo.
Kwa hiyo hawa watu wasipokaa pamoja na kuunganisha mambo yao ili mfumo wao ufanane uwe mmoja kwenye kukabiliana na mambo mazito kama haya, maana yake tutakuwa tumebeba maji kwenye gunia.
Kwa upande wake, meneja wa kukabiliana na majanga kwa nchi za Afrika Bi Jackie Kamau na makamu wa rais wa taasisi ya kimataifa ya kuendeleza majiji duniani wamesema dunia haina budi kufanya kazi pamoja katika kuhakikisha hakutokei madhara makubwa ya majanga ambayo viashiria vyake vinaweza kuonekana na hivyo kuchukuliwa tahadhari mapema.
Kuna Mount Meru ambayo anytime is an active volcano, so it could erupt at any moment. Na kuna vingine ambavyo pia Bwana RC amezungumzia, tuseme kama floods, diseases, youth unemployment. Hizi zote ni shida ambazo zinaangaliwa na tunaona kwamba ni lazima Arusha kwanza, tukikumbuka kwanza Arusha is very key kwa hii region.
Start working on its challenges, stresses and shocks, and build up its resiliency. So we helped Arusha, again with funding from the Aga Khan University, to prepare a submission. It's a wonderful opportunity for Arusha, and I am really looking forward to see Arusha develop with its resiliency.
Akizungumzia hofu ya kuwepo kwa uwezekano wa kulipuka kwa volkano katika Mlima Meru, mkuu wa wilaya ya Arumeru ambayo mlima huo unapatikana amesema wananchi wake wamekwishapata elimu juu ya kukabiliana na hali hiyo na kuwa ujio wa mradi huo utasaidia kuongeza ufahamu na kupunguza kabisa uwezekano wa madhara iwapo kutatokea majanga.
Wa jiji la Arusha pamoja na viunga vyake watarajie kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inakuja na mpango mkakati ambao utapata pia uzoefu na teknolojia na mbinu mbalimbali za kukabiliana na majanga. Kwa mfano, tunao Mlima Meru ambao unaweza ukalipuka wakati wowote. Hawapaswi kuwa na hofu kwa sababu sasa hivi serikali inalifanyia hili kazi kwa kutumia teknolojia zilizopo na utafiti uliofanyika. Tutapata kwa mfano seismic stations.
Mradi huo unaotekelezwa na taasisi ya kimataifa ya kuboresha majiji duniani unaofadhiliwa pia na taasisi ya Aga Khan, kwa hapa nchini ni jiji la Arusha pekee ndio liko katika mradi huo, ambapo pamoja na mambo mengine umelenga pia kuboresha uchumi na ustawi wa miji sambamba na kukabiliana na viashiria mbalimbali vinavyoweza kusababisha majanga kwa kuchukua tahadhari kwa wakati. Magesa Magesa, Star TV, Arusha.